Connected. Kuna baadhi ya mambo tunayofanya kwenye maisha yetu ya kila siku au tumewahi kuyafanya, ila kwa namna moja ama nyingine tunatamani tusingefanya. Kwani hujawahi kusikia mtu anasema bora muda ungerudi nyuma nikarekebisha haya yanayotokea hivi sasa? Na huku kurudi nyuma ya muda au kwenda mbele ya muda wazungu huita time travel. Japo hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba ni kweli hili linawezekana. Wapo wanaosema ni jambo la kufikirika tu, wengine wanasema inawezekana. Na miongoni mwa wanaokubali hoja hii ni Herbert George Wells, anayefahamika kwa uwezo mkubwa wa kuandika riwaya na simulizi mbalimbali. Kwenye riwaya yake ya Time Machine ya mwaka 1895, Wells amethibitisha kwamba mwanadamu anaweza safiri kurudi nyuma ya wakati au kwenda mbele ya wakati. Hii ndiyo sababu hata watunzi wa filamu wameamua kuchora namna ambavyo time travel inaweza kuwa na pengine athari zake zitakuwa vipi ikitumika. Miongoni mwa filamu zilizotumia idea ya time travel ni pamoja na Labria, Indiana Jones na The Flash ya mwaka 2023. Ukiachana na hizo, ipo hii ambayo inaonyesha kwa ubora mkubwa hoja ya kusafiri nyuma na mbele ya muda, ili time travel, faida na hasara zake pia. Series hii inaitwa Dark ya mwaka 2017. Dark yenye season 3 na jumla ya episode 26 imeongozwa na Mjerumani Baran bo Odar. Dark inatajwa kama series bora kwa mwaka 2017, 2019 na 2020. Dark ni series inayohusu mji wa kufikirika uliopo nchini Ujerumani unaojulikana kama Winden, mji ambao unazua taharuki kwa baadhi ya wakazi wake baada ya kupotea kijana wa umri wa miaka 12 anayefahamika kama Mikkel. Watu wanafuata muunganiko uliopo kwenye familia nne tofauti na taratibu wanagundua siri ya kusafiri mbele na nyuma ya muda iliyopo kwenye mji huo. Mikkel anapotea baada ya kuingia kwenye pango lililopo pembezoni kidogo mwa makazi ya watu, kisha siku nyingi zinapita bila kuonekana kwake. Wazazi wake wanavurugwa, mtoto wao yuko wapi? Ndugu zake wanachanganyikiwa, mdogo wao yuko wapi? Kumbe Mikkel kipindi alichopotea ilikuwa sahihi kwa yeye kupotea ili arudi nyuma ya muda na kwenda kufanya baadhi ya mambo yaliyopo kwa wakati uliopo yatimie. Mikkel alipoingia kwenye pango wala hakukaa sana, alitoka muda mchache tu baadaye. Tena alitoka sehemu ile ile aliyoingilia, lakini cha ajabu mwaka ulikuwa tofauti. Si mwaka 2019 tena, bali ilikuwa ni mwaka 1986. Mikkel amerudi miaka 33 nyuma bila ya yeye kujua. Alipotoka kule pangoni alirudi nyumbani moja kwa moja. Ile cha ajabu anaowakuta wanaoishi pale kwao sio wale anaowafahamu. Mlangoni anakutana na baba yake Ulrich ambaye hakuweza kumtambua sababu muonekano wa Ulrich ni wa kijana wa makamo, sio mtu mzima kama ilivyo mwaka 2019 kama huko alikotoka kabla hajaingia kwenye pango. Mikkel atakwenda shule kuonana na mama yake sababu ni mkuu wa shule mahala pale, lakini anayemkuta siye. Je, nini kitamkuta Mikkel baada ya kurudi miaka 33 nyuma? Ataweza kurudi kwenye maisha ya sasa? Athari za time travel zitakuwa ni zipi? Fuatilia series ya Dark uyapate majibu wewe mwenyewe. Utakachojifunza kwenye Dark ya mwaka 2017 ni kuacha hatima ibaki vile ilivyopangwa. Mfano, mtu wa muhimu kwenye maisha yako amefariki, kubali kwamba amefariki ili mengine mazuri zaidi ya kutokea. Tambua kwamba kila jambo liwe zuri au baya hutokea kwa sababu ya jingine. Kulazimisha kubadili hatima ya jambo kutaleta matatizo makubwa ambayo hukuyafikiria kama yangelikuja kutokea. Ukitazama kwa haraka na purukushani za hapa na pale, utabaki kuumia kichwa na usio unaelewa nini kinatokea na kinamaanisha nini. Dark ina maswali mengi kuliko majibu. Wenyewe wanasema mysteries, sababu hata plot zilivyopangwa, yani mfuatano wa matukio ulivyopangwa sio chronological, au anzi moja ifuate mbili kisha ije tatu, ila huenda ikawa 10, 5, 1 kisha 2. Mfano, unaweza jiuliza, Sasa imekuwaje Mikkel kijana wa miaka 12 ndiye awe mume wa Hannah ambaye ni kimada wa baba yake mzazi Ulrich? Alafu hapo hapo Mikkel ni baba wa Jonas, wakati kiuhalisia Jonas ni mkubwa kuliko Mikkel. Utajiuliza tena, je, Mikkel asingepotea usiku ule, maana yake Jonas asingezaliwa? Maana Mikkel alivyorudi mwaka 1986 ndiyo alikutana na Hannah akiwa kwenye umri mdogo, kisha wakajenga mahusiano na baadaye kumpata mtoto ambaye ndiye Jonas. Kwa hiyo Mikkel ilibidi aishi zaidi mwaka 1986 na sio mwaka 2019. Achana na hilo, kwenye harakati za udadisi Jonas anaiona njia ya kwenda mwaka 1986 na mwaka 1953. Anakwenda mwaka 1986 na kumkuta Mikkel huko, lakini anavyotaka kumchukua amrudishe 2019 sababu anatafutwa mno kule na wazazi wake, anazuiwa na Jonas mkubwa. Yaani anajizuia yeye mwenyewe asimchukue Mikkel kumrudisha mwaka 2019, sababu akifanya hivyo uwepo wake hautokuwepo, yaani hatozaliwa. Unachanganyikiwa eh? Ndiyo director huyu na screenplay yake iliyojaa puzzle alivyotaka tuwe sehemu ya series kwa kuconnect dots mbalimbali. It's all connected. Jonas hakuwa anajua kuhusu time travel iliyopo kwenye pango, ila kuna mtu alikuwa akimletea barua na baadhi ya vifaa ambavyo anaweza kuvitumia kuingilia kwenye pango. Jonas hakupata hata nafasi ya kumuuliza mtu yule ni nani na anatoka wapi. Kumbe mtu yule ni yeye mwenyewe. Imagine, anakuja mtu anakueleza kila kitu chako mpaka zile siri ambazo hujawahi mwambia yeyote. Unajiuliza, kajuaje? Kumbe yeye ni wewe. Yaani alianza kufanya yote unayoyafanya kabla wewe hujafikiria kuyafanya. Maajabu haya. Sini nzuri kwangu ni wakati ambao Jonas ametekwa na Noah na kuhifadhiwa kwenye chumba chenye mashine ya kupita kutoka nyuma ya muda kwenda mbele ya muda. Ndipo anakuja yule mtu ambaye hakumjua awali na kumueleza kwamba yeye ni yeye. Yeye ni yeye. Kama burudani yako ni kutazama filamu au series za kusumbua akili kidogo, itafute na Dark. Huwezi jutia. Jina langu ni Clement Robert na hii leo ilikuwa ni Dark ya mwaka 2017.